Kae. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Naibu Spika, Katibu Mkuu Kiongozi, mawaziri na manaibu mawaziri mliopo, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo nasi, waheshimiwa mliokula kiapo leo au mlioteuliwa leo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa, maafisa mbalimbali mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ni shukrani kwa Mungu tujalia kutana hapa, lakini la pili ni pongezi kwa mlio hapa leo, mlioaminiwa. La tatu niseme tu mabadiliko haya ni ya kawaida, ni kuongeza ufanisi katika maeneo yetu, na Makamu wa Rais amesema vizuri, tunachotarajia kwenu ni ufanisi, kwenda kuongeza ufanisi kwenye maeneo yenu. La nne, kiapo. Mmeapa viapo viwili hapa, wengine pale nyuma kimoja cha maadili, lakini mbele mliapa maadili na kiapo kwa miungu yenu mnayoiamini au kwa dini zenu mnazoziamini. Mwende mkaishi na viapo hivyo, lakini pia mkafuate maadili ya kikazi yanayotakiwa. Kama mnavyoelewa, na safari sasa hivi ya kwenda kwenye vikao vya SADC, na kwa maana hiyo sitaongea na nyinyi leo, lakini nitawaita kwa sekta zenu mlio hapa leo. Nitawaita kwa sekta zenu siku moja moja, tuje tuzungumze kwa undani zaidi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kile alichokisema Makamu wa Rais kwamba kwenye kufanya kazi zenu, kuna professionalism, utaalamu wako uliosomea binafsi, lakini kuna kujiongeza, kutumia common sense yako. Kwa pale mnapoona inaweza katumika vizuri, tumieni vizuri common sense, jiongeze, fanye kazi, tuwatumikie wananchi. Baada ya kusema hayo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haya, tukafanyeni kazi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mara baada ya tukio hili kutakuwa na zoezi la picha ya kumbukumbu hapo nje.